Kutokana na fedha nyingi za serikali kuonekana zinatumika kwa ajili ya sherehe zisizo na tija kwa wananchi, mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli amesema atakapochaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atapiga marufuku sherehe hizo na fedha hizo zielekezwe kwenye miradi ya maendeleo. Akiwa mkoani Tanga akipiga kampeni aweze kuingia Ikulu, Dr. John Magufuli anasema baadhi ya wizara zimekuwa zikifanya sherehe kila mwaka na hivyo fedha za walipa kodi zikishindwa kuwafikia wenye kipato cha chini. Mwandishi wetu Abdallah Tilata anatupasha zaidi kutoka kule Muheza mkoani Tanga.
Ile barabara ya kutoka Tanga, Pangani, Saadani mpaka Bagamoyo kilomita 178, nayo mwaka kesho tunaanza kuijenga kwa lami. Hare oye! Hebu tunyoshe hivi, asiyefanya hivi ni mchawi. Hare oye! Hare oye!
Akiwa anatoka wilaya za Handeni, Muheza na Pangani mkoani Tanga, ambako amelazimika kusimama mara 15 kusalimiana na wananchi, Dr. Magufuli anasema hawezi kuongoza serikali ambayo wananchi wake hawapati huduma muhimu, huku fedha nyingi zikielekezwa kwenye sherehe zinazofanyika kila mwaka. Dr. Magufuli anasema kwa miaka 20 aliyokaa serikalini amegundua semina na sherehe ni kikwazo cha maendeleo.
Huyo waziri wa maji, huyo waziri wa maji hatafanya semina ya wiki ya maji wakati maji hapa hayapo, kwa sababu ninafahamu saa nyingine visemina semina hivi na viwiki wiki vya maji, wiki ya nyama, wiki ya mbuzi, wiki ya maziwa, wiki ya kunyonyesha, hivi ndivyo vinakula hela. Wiki ya maji haikosi kila mara, wiki ya maji, wakati watu wa Muheza na maeneo mengine hakuna maji.
Suala la ujenzi wa daraja la kutoka Bweni hadi mji wa Pangani, Dr. Magufuli anasema ujenzi huo umeainishwa kwenye ilani ya uchaguzi mwaka huu.
Daraja la Pangani ndiyo nitaanza nalo mimi nikiwa rais. Siku za nyuma kule nilikuwa ninatumwa kama waziri wa ujenzi, leo mimi ndiye nitatuma. Tunaanza na daraja la Pangani.
Baadhi ya makada wa CCM waliopo kwenye timu ya kampeni wanamzungumzia Dr. Magufuli jinsi alivyokuwa na uwezo wa kuwaletea wananchi maendeleo.
Kila alipoona wenye ulemavu alijinyenyekeza kuwasalimia na kuwasikiliza. Sasa kama ameweza kuwajali Watanzania wenye ulemavu ambao kwa mitizamo tumekuwa tukinyanyapaliwa, atashindwa kuwajali yatima kweli?
Hebu muungeni mkono Magufuli, ana uwezo, anatumika, amefanya kazi kubwa ndani ya wizara ile.
Unaangalia huyu unayemchagua anawapenda watu, Magufuli anawapenda, kuna ubishi kubwa zaidi. Unaangalia huyu tunayemchagua anajali shida za watu. Kwa Magufuli kuna ubishi.
Ziara ya Dr. Magufuli na timu yake ya kampeni inahitimishwa kwa kampeni za uchaguzi mkoani Tanga wa kunadi sera katika wilaya za Mkinga, Korogwe vijijini na Lushoto kabla ya kuelekea mkoani Mara. Abdallah Tilata, Star TV, Pangani, Tanga.